Kariuki, KTN News, Nairobi.
And UDA Secretary General Cleophas Malala now wants Azimio allied lawmakers to be measured with their opposition politics against President's party, which holds sway on whether Raila Odinga, the chief opposition leader, will clinch the African Union Commission chairmanship early next year. Malala, who was speaking at a funeral mass of Timothy Mukhwana, the father of Lurambi Member of Parliament Titus Khamala, regretted that a handful of Azimio MPs were playing hardball on President Ruto, something that he says amounts to abusing the existing goodwill. Bramwell Bwire with that report.
Leaders from different political divides met today in a Musanda village of Lurambi constituency in Kakamega County for the final send-off of Timothy Mukhwana, the father to Lurambi MP Titus Khamala.
Jamii ya Khamala.
UDA Secretary General Cleophas Malala used the occasion to hit out at several leaders present: Edwin Sifuna, Jack Wamboka, Nabii Nabwera, Vihiga Senator Godfrey Osotsi, and Kakamega Deputy Governor Ayub Savula, who he accused of playing hardball against the Kenya Kwanza government.
Hamwezi kuwa mnapiga mawe ule mtu alienda kufanya Raila apate hiyo kiti na bado mnakuja mnasema Oparanya apate hiyo AU chair. Mimi ningependa kuwaomba Mheshimiwa Kwamboka, sometimes strategy is good. Hata kujifanya mjifanye hata muelewi kidogo, ndio tuweze mpate kura ya Raila.
Malala characterized Ruto's support for Raila to a driver navigating a challenging stretch of the road with the opposing MPs as goons hurling his vehicle with stones.
Kila kiongozi ako na kasoro yake, lakini naomba tafadhali msimame na viongozi ambao wanatawala Kenya hii. Ukipiga dereva mawe na umuumize, ataweka gari kwa mtaro. Rais William Ruto ndio dereva wa taifa la Kenya. Kama anakosea, mumuombee, mumrekebishe polepole.
Malala was hitting back at Azimio lawmakers who had expressed dismay over the government taxation measures, terming them unbearable.
Ukiona mtu mwenye hajawahi kutafutia Raila kura hapa, yeye ndio wa kwanza kusema atatafutia Raila kwa bara la Afrika, mjue kuna tashwishi mahali, si ndio? Kwa sababu hao watu ni wanafiki, wanasema hivyo ndio wanasema wamemalizana na Raila ati aende akiendanga. Baba amewaambia jana hakuna mahali anaenda, si ndio?
It is a fact Raila is a Pan-Africanist. It is a fact Raila ako na connection dunia mzima, na hawa they want to take glory ya ile kitu Mungu ameweka mkono.
Na vile Raila anaenda Addis Ababa, our presidential candidate in the absence of Raila Amolo Odinga is Wycliffe Ambetsa Oparanya.
So mambo ya kufurahia ati Raila atatoka, upinzani itafifia, hiyo ni uongo. Raila is going nowhere, is around, atakuwa tu around. Kwa hivyo hiyo furaha yako Bwana Malala, hiyo hakuna.
Walianza na ile fuel levy kutoka 8% kupeleka 16%. Nani anaumia? Mwananchi wa chini. Wakakuja wakasema hivi, yawe housing tax ya nyumba. Wewe umesomesha mtoto, amekuwa mwalimu, amepata kazi, amechukua loan, amejenga nyumba, alafu anaanza kukatwa pesa ati ya nyumba. Hajui nyumba iko wapi, hajui ni ya nani, hajui ni pesa ngapi, hajui shamba iko wapi.
Hawa wabunge mliona hata picha yao kama wamekaa na rais. Wakifika pale hawasemi chochote, wacheni mchezo bana. Hizi points mnasema kwa matanga, mkikutana na rais, make sure you articulate the same points.
Bramwell Bwire, KTN News, Kakamega.
Interior CS